Yes, bwana, once again, moja kati ya kitu ambacho kimezua gumzo ni wimbo mpya wa Diamond Platnumz Simba. Ameweza kuonyesha kwamba he is back again. Tunafahamu kwamba 2020 amekuwa kimya sana, na nyimbo ambayo ameweza kutoa ni collab ambayo ameweza kushirikishwa na mpenzi wake Tanasha Donna Oketch, lakini ameweza kuja na kitu kingine kabisa, maadhi fulani hivi ya Kinigeria, ngoma fulani hivi imetulia sana, imesimama kama Jeje, moja kati ya nyimbo ambayo watu wengi wanatamani kufahamu Jeje inamaanisha nini, kwa sababu kuna vitu ambavyo ameviongea mule afu design kama jamaa kabadilika sana. So hapa ndo tunaweza tukazungumza kwamba burudani na mziki wa Tanzania unazidi kwenda mbali zaidi, kwa sababu kitu ambacho mnyama amekifanya humo ni cha kinyama zaidi. So watu wengine wanaweza tukasema kwamba wajipange na vitu kama hivyo. Ngoma ni kali sana, kichupa kikali, na kiukweli director Kenny anazidi kuonyesha kwamba ni moja kati ya madirector ambao wanafanya poa sana, kwa sababu yani ukiangalia quality ya video na jinsi ambavyo amecheza na mwanga na nini na vitu kama hivyo, unaweza kuona ni jinsi gani kwamba director saizi hata ile tuzo ambayo alipewa watu wakamind na kusema kwamba design kama walinunua na nini na vitu kama hivyo. Vitu vingi sana vinatokea ambavyo Wasafi wakifanya watu wengi wanakuwa na complain na kusema kwamba labda wanalipia, wananunua ili kuweza tu kuonyesha Watanzania kwamba wao ni the best. Hata tuzo ambayo aliweza kupewa Babu Tale, watu wengi walizungumza sana na kusema kwamba amelipia, ameweza kununua tuzo. So stories zinakuwaga nyingi. Back to the business, nyimbo kali ya Diamond Platnumz Jeje ambayo imeweza kutoka muda mchache sana kwenye mtandao wa YouTube ikiendelea kukimbiza, na hii sasa inaanza kutoa picha halisi ya msanii Diamond Platnumz, kwa sababu ngoma zake ambazo amekuwa akizitoa 2019 unaweza kuona utofauti wa mwaka 2020. Ni moja kati ya utofauti mkubwa sana. Mimi nimependa kichupa, nimependa mavazi ambayo ameweza kuyatumia Diamond Platnumz, lakini pia nimependa watu ambao wameweza kuonekana kwenye video hii hapo, kwa sababu tumezoea video kuwa na watu wengi sana, lakini ukiangalia design kama director ameweza kutisha zaidi, na script ambayo imeweza kutumika kwenye nyimbo hii hapa ni script ya kizungu zaidi. So tunaweza tukaona ni jinsi gani ambavyo jamaa anazidi kwenda kwenye next level, kwa sababu ambacho nakizungumza hapa ni kwamba watu ambao wameonekana kwenye video ni wachache sana. Namuona Diamond Platnumz, lakini pia namuona na video Vixen ambaye ametulia kinomanoma akifanya ya kwake. So video ina watu wachache sana, ina vitu vichache sana ambavyo ukitizama unaweza ukaelewa, yani haikuchoshi, haikutamanishi kutaka kumuona yule nani, hautafuti makosa, yani unaangalia ni watu wawili then unakuwa unaelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye video ya Diamond Platnumz Jeje. So kitu kikubwa ni kwamba watu wanajiuliza Jeje ni nini? Mimi nimejaribu kutafuta huku na kule, naona Jeje imesimama kama ni jina la mtu, unajua zile ni mtoto wa kike anamwimbia, unaona. Na ukiangalia lugha ambayo ameitumia Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa ni ya Kiingereza, na sasa hapo unaweza kuona tena pia jamaa anataka kwenda wapi, jamaa anataka kwenda mbele zaidi. Na ukiangalia taratiba yake ambayo Diamond Platnumz iliweza kuonekana, show zake ambazo nyingi atazifanya mwaka huu ni show ambazo ziko nje ya nchi, unaelewa, sio Tanzania, ni Afrika, anazunguka sana nje ya nchi. Sasa inaonyesha wazi kwamba anatamani sana kufika mbele, anatamani sana kuwafikia wakina Davido, unajua zile akina Wizkid, kuwatoa kwenye zile level ambazo labda wao wapo, ili yeye aweze kufika kwenye level hizo. Bana, mimi sitaki kuongea mambo mengi sana, nataka tu na wewe ushare na mimi video mpya hii ambayo imeweza kutoka ya Diamond Platnumz ambayo imesimama kama Jeje, director Kenny, lakini mwimbaji ni Diamond Platnumz Simba, kichupa kikali sana. Mimi kama nilivyokuambia nimependa video na quality na jinsi ambavyo watu wametulia, watu wachache sana. Yani hapo namuona Diamond Platnumz na video Queen. Wewe unamuona nani? Kitu gani ambacho umekipenda kwenye video hii hapa? Sini gani ambayo wewe umeikubali sana? Mstari gani ambao umeuelewa? Mimi nimeelewa Jeje, sijui umeelewa nini. Dondosha comment yako hapo chini, utakometisha zaidi kama ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuendelea kupata habari zote.